Diamond Platnumz ni kama ameamua kuwasha moto na hataki kabisa kuuzima. Ni mambo mazito back to back. Tayari WCB kupitia official page yao wametangaza ujio wa kolabo kati ya Diamond Platnumz na star kutokea nchini Morocco, Saad Lamjarred. Huyu jamaa ni miongoni mwa wasanii top Afrika wanaopata views nyingi sana YouTube. Sasa kuna siku nilikuwekea story hapa nikakufahamisha kwamba Diamond Platnumz yeye amekuwa akipiga sana na kunyosha Afrika Mashariki, Afrika Magharibi na Afrika ya Kusini. Hapa nazungumzia Nigeria, South Africa na nchi nyingine zote ambazo zipo chini ya ukanda huu wa jangwa la Sahara. Diamond ndiko ambako amekuwa akiwanyosha kwa upande huu wa YouTube. Lakini ukienda upande wa kaskazini kwa maana ya Afrika unakutana na balaa la Saad Lamjarred. Sio mchezo. Hii ni kolabo kubwa sana kwa wote wawili, wamekutana hapa kila mtu akiwa na nguvu yake. Imagine wameamua kuunganisha hizi nguvu na kutengeneza ngoma ya pamoja. Nafikiri itakuwa ni miongoni mwa ngoma ambazo zitakuwa kubwa sana. Sijui kama ni ngoma mpya ama ni remix ya Koma Sava. Lakini kama ufahamu, nataka nikufahamishe huyu jamaa power yake alionayo huko YouTube. Kwanza ana zaidi ya subscribers milioni 15 YouTube. Lakini pia ameshawahi kufanya ngoma kama miaka 9 iliyopita iliyopata zaidi ya views bilioni 1.1. Kama haitoshi, ana ngoma nyingine na views milioni 486, kuna hii nyingine na milioni 415, ipo nyingine na milioni 376 na list inaendelea hapo. So ni jamaa ambaye kiukweli ana wafuatiliaji wengi sana. Unajua nchi hizi za Kiarabu wanawapenda sana watu wao. Nafikiri unaona mfano mzuri pia kwenye soka, namna ambavyo wanajaza kwenye viwanja vyao huko ikiwa wanatokea timu zao zinacheza. Hata hapa Tanzania tunajaza, lakini hawa jamaa wamekuwa wakikalisha pia. So imagine hii kolabo inakuja kati ya Diamond Platnumz na Saad Lamjarred. You can see kwamba ni kitu ambacho sio cha mchezo. Diamond hataki kabisa kustop. Koma Sava bado inafanya vizuri, ilianza original, imekuja remix na Jason Derulo, mambo yamekuwa on top kabisa, na umeshaona show kadhaa za Diamond Platnumz, moja akifanya Ujerumani, nyingine akifanya Barcelona kule Spain, na amekalisha vibaya mno. So imagine unakuja kusikia tena kuna collab kama hii. Nafikiri inakupatia picha kwamba Diamond kaamua kwenda international na kupush kazi bila masiara yoyote. Mimi binafsi I can't really wait. Nimeona hii picha ambayo WCB wameiposti Diamond hapa akiwa studio na Saad Lamjarred na kuweka wazi kwamba kuna hiyo ngoma inakuja soon. Una mtazamo gani kwenye sehemu ya comments hapo? Mimi naitwa Chris Favors. Nikukumbushe pia kutembelea website yetu kupitia www.sns.co.tz na hapa YouTube make sure umesubscribe kwa taarifa nyingine kila wakati.
Get in the know, come on and get.